Mtazamaji, baada ya kuangalia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League, mchezo ambao ulichezwa kati ya Dar es Salaam Young Africans akiwa nyumbani kwenye uwanja wa Azam Complex Chamazi, na mchezo huo kuisha kwa mabao 3-1 na Yanga kupoteza mchezo wake wa pili mfululizo baada ya mchezo wake wa kwanza kucheza na Azam Sports Club na kupoteza mchezo huo, na leo hii tena Yanga amekwenda kupoteza kwa mabao 3-1. Mchezo huo ambao ulichezwa pale dimba la Azam Complex Chamazi umeenda kuionyesha Dar es Salaam Young Africans kwamba ina udhaifu maeneo gani. Je, ni kweli Yanga ni wadhaifu? Tumsikilize mchambuzi David Pasco.
Bwana, uko poa?
Mimi niko poa, vipi wewe?
Mambo freshi?
Safi kabisa.
Mbona umepoa sana mzee wangu?
Hapana, mimi sijapoa, niko sawa.
Uko sawa? Kibegi kiko wapi leo? Kibegi cha pesa.
Kibegi kipo.
Kibegi kipo kama kawaida.
Nimekiweka mahali.
Bwana sawa, nimekimbizana na muda kweli kweli hapa kwa sababu ya kuja kuwapa watu kile ambacho kimejiri kwenye mechi ya leo. Unajua leo ilikuwa ni siku kuu. Wanasema siku kuu alafu siku kuu. Siku kuu ni kwa maana siku kubwa kwa sababu katika historia ya soka Yanga kupoteza kwa goli tatu, idadi ya goli tatu ni muda mrefu kidogo. Na mimi memory card yangu kwa sababu iko sawa sawa, memory card yangu haijachafuka ndugu yangu.
Ndio.
Nikukumbushe tu Yanga mara ya mwisho kupoteza goli tatu ilikuwa ni mwaka 2020 tarehe 15 Januari, tarehe 15 Januari mwaka 2020 Yanga alipoteza kwa goli tatu dhidi ya kikosi cha timu ya Kagera Sugar Wanankurukumbi hapa katika viunga vya Dar es Salaam. Na nikwambie Yanga walikuwa wenyeji wa mchezo huo, lakini walikula chuma tatu. 2020 imepita muda kidogo, ni miaka takriban mingapi? Miaka minne sasa.
Minne.
Tangu 2020 Januari 15 Yanga kufungwa na Kagera Sugar jumla ya goli tatu. Kwa hiyo angalia namna ambavyo siku zimekimbia, miaka ilivyokimbia, Yanga kuja kupigwa leo na Tabora United goli 3-1, kitu ambacho hakuna mtu aliyotaraji. Wewe hukutaraji, mimi sikutaraji, ndugu yangu pale pia Ndosi hakutaraji, lakini mwisho wa siku yametokea kutokea. Unajua Yanga hata leo asubuhi wakati naongea kwenye kipindi, miongoni mwa watu ambao nilikuwa niko upande wa Yanga Afrika nikisema kabisa kwamba leo Yanga atashinda kwa sababu sijawahi kuona Yanga akifungwa back to back katika historia ya soka. Kama kuna watu watakuwa na kumbukumbu nzuri watanikumbusha huko nyuma, miaka ya nyuma, labda miaka ya nyuma sana, Yanga apigwe back to back, afungwe alafu afungwe tena. Lakini kwa miaka hivi karibuni tangu ameingia GSM, Young Africans kufungwa mfululizo kwake ilikuwa ni ishu ngumu sana na haikuwahi kutokea. Tangu ameingia GSM Yanga haijawahi kufungwa back to back. Nakumbuka Yanga wanafungwa na Ihefu msimu juzi, Yanga anafungwa na Ihefu pale Mbarali Ubaruku pale. Yanga mara baada ya kufungwa na Ihefu anaenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa, anaanza kugawa vipigo, akampiga Simba, akapiga vilabu kibao. Baadaye ndo akaja akafungwa na Azam FC goli 2-1. Lakini angalia gepo la kutoka kufungwa na Ihefu alafu unakuja kufungwa na Azam muda ukiwa umeenda sana. Azam anamfunga Young Africans kwa maana anachukua ile kodi, anawaonyesha sasa hawa jamaa Tabora United kwamba kodi ya kuwafunga Young Africans ni hii. Nilikwambia na niliwahi kuzungumza kabisa kwamba tayari vilabu vingine vinaanza kupata kodi. Winning mentality, timu ikiwa na uhakika wa kushinda kila mechi, timu ikishakuwa na huo ubora wa kushinda kila mechi, mara nyingi timu hiyo ikipoteza inaweza ikapoteza focus yake na ikalose concentration, kwa sababu tayari kile ambacho walikuwa kikipambania wamekidondosha, kwa maana kwamba tayari wameshaonyesha wapi ambapo pana madhaifu, wapi ambapo ni strengths zao, wapi ambapo ni weakness zao. Kwa hiyo strengths za Yanga zilishajulikana, wachezaji wa timu pinzani washazifahamu na walimu wa timu pinzani washazifahamu. Halafu udhaifu wa Yanga ambao ndio weakness tayari pia timu pinzani zimekwisha fahamu. Mifumo ya coach Miguel Gamondi tayari timu nyingi zimekwisha fahamu, makocha wengi wamekwisha mfahamu Miguel Gamondi anakujaje, kikosi chake jinsi ambavyo kipo tayari kila timu na kila aina ya kocha anayepatikana kwa sasa anaenda kuweza kufulfill. Kila mchezaji anayepewa nafasi anaenda kufanya kazi yake vizuri na anampa matokeo. Leo Young Africans amekosa nyota kadhaa. Mimi niliposti kikosi mapema sana kabla hata Yanga hajaposti kikosi chao, nikasema leo anakosekana Yao Kouassi, anakosekana Dickson Job, anakosekana Ibrahim Abdullah Bacca mwenye kadi nyekundu. Hawa wachezaji ndio wataja ndio wachezaji regular starter kwa upande wa Young Africans. Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca. Hivyo vichwa ndio vikwazo kabisa kwa wapinzani. Tumeona timu nyingi ambazo zinakutana na Young Africans.
Anapopatikana Dickson Job katika kikosi ya Yanga pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca, mara nyingi inakuwa ngumu sana kwa unlock Yanga na kuwafunga, lakini leo imeonekana wapi ambapo panavuja Young Africans, sehemu gani ya nyumba ya Yanga inavuja, ikagundulika kwamba Dickson Job na Ibrahim Bacca akikosekana, lazima Young Africans wawe na hali ngumu kweli kweli ya maisha katika dakika 90. Lakini sio tu hao jamaa wawili waliokosekana, watatu kwa maana yao Kwasi, Dickson Job pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca, lakini hata eneo la kiungo cha Young Africans kwa sasa kimekata sana, kimechoka, maana Khalid Aucho ameanza kuonekana tayari anapoteza ile energy yake, na kwa sasa anapoteza wanasema ile composure yake, utulivu wake. Lakini pia kwa sasa anachokikosa pia ni ile fitness yake inashuka, kwa sababu ana ile kitu inaitwa fatigue. Amecheza mechi nyingi sana msimu uliopita na age yake. Kwa hiyo ukijaribu kujumlisha yote hayo, unaona namna ambavyo Khalid Aucho kwa sasa amekuwa na hiyo changamoto ya kupoteza sana mipira, anakuwa hawezi kwenda kukaba kama ambavyo imekuwa zamani, kuwa tight kweli kweli inakuwa kwake changamoto. Akikutana na timu ambayo inafanya counter pressing kwake inakuwa ni changamoto sana. Leo tunaona wanafungwa bao mapema sana. Kipindi cha kwanza pale wanafungwa dakika 29 pamoja na dakika 45 na nyongeza pale. Na anayefunga mabao hayo ni mwamba anaitwa Offen Chikola. Huyu Offen Chikola, kwa watu ambao wamfahamu, huyu mwamba nyota yake iling'aa sana akiwa na Geita Gold. Amefanya vizuri sana akiwa na Geita Gold. Baadaye nyota huyu anapita pita kwenye vilabu kadha wa kadha, ameenda Namungo pia, amesukuma kandanda kwenye timu tofauti tofauti za ligi kuu. Lakini Offen Chikola leo anakuja ku unlock na kuwafungua Young Africans mapema kabla ya kwenda kipindi cha kwanza. Yanga kufungwa kipindi cha kwanza imekuwa ni changamoto sana. Na nilikuwa tunaongea wakati tunatazama mechi nikakwambia Yanga akifungwa kipindi cha kwanza inakuwa faida zaidi kwa timu pinzani, kwa maana inakuwa faida zaidi kwa timu ya Tabora United, kwa sababu ukimfunga Yanga kipindi cha kwanza unamtoa kwenye mchezo, alafu kipindi cha pili huwa tunafahamu ni kipindi cha Yanga. Lakini jamaa wanapata goli kipindi cha kwanza mapema kabla hata kwenda kumaliza kipindi cha kwanza. Kinachotokea ni kwamba Young Africans wanapambana wanaingia kwenye penalty area, inatokea foul ndani ya 18 pale. Stephane Aziz Ki anapewa apige foul. Ile ilikuwa ni penalty. Stephane Aziz Ki anapewa apige penalty, anapiga penalty yake ile laini kabisa. Sijaona namna ya Stephane Aziz Ki kupiga penalty style ile. Amepiga penalty yake aliyopiga leo ilikuwa haina kasi, yani ni penalty fulani nyepesi sana. Goalkeeper Hussein Masalanga, goalkeeper wa zamani wa Dodoma Jiji, anakaa langoni vizuri, anaokoa mkwaju wa penalty wa Stephane Aziz Ki. Issue ikatokea pale. Pale pale ndiko ambako songo mbingo likatokea. Ile penalty Yanga waliopatiwa kwanza haikuwa penalty. Ilikuwa ni Pacome Zouzoua ndani ya 18 anakutana na mchezaji mmoja anaitwa Andy Bikoko ndani ya 18, anaruka kwamba anakwepa mwili, anajirusha mbali zaidi. Mwamuzi wa leo Nasoro Mwanchui anapuliza kipenga tena. Alijishauri mara ya kwanza, alijishauri kwanza, akataka kupuliza akaacha, akapuliza kipenga. Unaona, inatokea tukio la penalty fulani ambayo kwangu mimi it was very very soft. Hata ukimwangalia Pacome Zouzoua hakutegemea kama ingekuwa ni tukio la penalty, lakini mwamuzi Nasoro Mwanchui anaweka kati, Stephane Aziz Ki anapoteza. Wakati huo makosa makubwa Yanga walioyafanya ni kwamba wote walipanda juu. Sasa unajiuliza, penalty anapiga mtu mmoja, Aucho yuko juu, Muda yuko juu, Mwamnyeto yuko juu, kila mtu yuko juu. Chini ambaki Nickson Kibabage alafu na Dennis Nkane. Wewe unajua kabisa uwezo wa Nkane kaba sio mzuri. Nkane ni mzuri tu akiwa anashambulia, kwa sababu mara nyingi mabeki wakati pia wote huwa wanapanda hasa katika mipira ya kona. Lakini kwenye tukio la penalti walipanda wote wakajisahau, wakijua kabisa Tabora sasa wote watakaa nyuma kwa sababu tayari washapata goli moja, sio? Sasa Aziz Ki anaenda anapiga ile penalti, wachezaji wote wa Yanga asilimia kubwa hadi asilimia 70 hadi 80 wote wako juu katika lango la timu ya Tabora United. Inapigwa counter attack. Wakati huo pia Djigui Diarra alikuwa amesogea sana juu, anakuwa kama anaye center back, kwa maana akiwa anachungulia kile ambacho Aziz Ki anakifanya. Sasa hakujua kwamba wale jamani wazuri pia kufanya pressing na wakapiga counter attack moja ya maana sana, kwa maana Azizi tu alipopoteza ile penalti, goalkeeper Hussein Masalanga akaianzisha pale pale, chuma akaanzisha akaitupa ile. Wakati huo Djigui Diarra anarudi golini kwake, huku tayari watu washafanya mipango. Heritier Makambo pamoja na mwenzake Yacouba Songne. Yacouba Songne Rastafari kwenye ubora mkubwa kabisa, inatupwa kwake. Yanga kabla hawajaweza kutulia, hawana utulivu, wako bado mbali, wanafika ili waweze kufanya marking. Mpira unatupwa kwa Offen Chikola na Yacouba Songne anapiga bonge moja la pasi. Mpira unamkuta Offen Chikola, Chikola anaangalia apige wapi, anapiga kamba ya pili. Yanga wanaduaa, wanatulia. Kipindi cha kwanza dakika 45 zinakata kwa uzembe kabisa wa Young Africans. Leo hawakuwa na huo tayari.
Ukiachana na goli la pili, goli la kwanza lilikuwa bora kwa sababu Offen Chikola alipiga mbali sana. Amepiga kwenye engo mbali kweli kweli, na hata Azam goli lao lilifungwa pembeni sana, kama unakumbuka, Jibril Sila alipiga pembeni. Kwa hiyo kwa sasa timu pinzani, wachezaji wa timu pinzani washajua Djigui Diarra unampelekea wapi ili uweze kumfunga, piga pembeni.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba gemu ya Azam ambayo alicheza dhidi ya Yanga ndio imeibua kodi ya kupiga mipira ya mbali na kumfunga Djigui Diarra.
Nilisema kwamba Yanga wana madhaifu mengi sana na madhaifu yao yatakuja kubainika pale endapo Yanga atapoteza mchezo wake wa kwanza. Sababu ukishapoteza mchezo wa kwanza, kinachotokea ni kwamba tayari timu pinzani inakuwa imesha kusoma sasa nani ni mchezaji muhimili wa Yanga, namfanyia marking. Kama ni Stephane Aziz Ki na kula naye sahani moja, simpe uhuru Aziz Ki wa kucheza mpira. Sababu unajua Aziz Ki ukimpa nafasi ya kucheza wide, kwa maana anatembea mwenyewe uwanjani bila kumfanyia tight marking, anaweza kuadhibu. Lakini pia mwingine ni Max Nzengeli, pia mwingine ni Pacome Zouzoua pamoja na Khalid Aucho. Hao viumbe ukiweza kuwakamata, Yanga umemaliza. Yanga ina kodi yake ni ndogo sana, na nilikwambia Yanga ni weupe kwa sababu kodi yao ni ndogo sana. Yaani ukishawashika wachezaji muhimu kama Stefane, Pacome pamoja na Max Nzengeli, umekamata Yanga Afrika. Ukiwanyima tu uhuru, umewakamata Yanga Afrika. Halafu kingine, ukiweza kupaki basi, kwa maana kufanya ile wanasema low block, kucheza low block. Halafu una wachezaji warefu lakini pia wana determination, wana energy, huwezi ku unlock. Na leo Tabora United walipofunga goli la kwanza wakaenda kupaki basi. Inanikumbusha mechi ya jana ya UEFA Champions League, walikuwa wanacheza Arsenal na International Milan pale San Siro. Ile mechi nilitazama hadi inaisha. Jana mara baada ya Inter Milan kupata bao tu, walipofunga tu bao la mkwaju wa penalti wakarudi nyuma wote. Arsenal alipiga counter attack nyingi sana, Arsenal za matunda. Kwa nini? Kwa sababu Inter Milan walikuwa vizuri sana kufunga na kupaki basi, wakafanikiwa. Sasa leo Tabora United na wafananisha na International Milan kwa sababu walikaa pale nyuma wakaonyesha ubora wao mkubwa sana na wakafanikiwa. Mchezaji mmoja hatari kweli kweli anaitwa Munganga, Nelson Munganga. Amevaa jezi namba 6, tenki limejaa mafuta. Kwanza liangalie ni lijitu kweli kweli. Leo aliwavuruga sana Mudathiri pamoja na Khalid Aucho, lakini pia alimvuruga sana Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki. Pacome akigusa, Munganga amefika na nganganga. Akifika akigusa Aziz Ki, Munganga linafika linaweka nganganga. Yaani leo lilikuwa limeng'ata meno, alafu ukiangalia tenki limejaa mafuta kweli kweli. Kwangu naweza nikasema wamecheza Tabora vizuri kwa sababu kwanza waliwapa Yanga nafasi kubwa sana ya kuchezea mpira, 80% waliwapa Yanga mpira wa ucheze. Okay? Nyewe uchezeni mpira alafu njooni kwenye lango letu. Wao watakachokifanya ni warefu. Ikipigwa juu inashushwa mpira chini alafu wanaanzisha taratibu. Tena hawakuwa na haraka. Walichofanikiwa wao ni kuweza kuhakikisha wanahakikisha wanaziba ile mianya yote katika eneo lao la ulinzi na wanafanikiwa. Lazima umpongeze goalkeeper wa timu hiyo, Hussein Masalanga ambaye amefanya kazi kubwa sana. Ameokoa mkwaju wa penalti, ameokoa michomo kadhaa, lakini Yanga hawakuwa na on target nyingi sana leo. Angalia pasi ambazo alikuwa anapoteza kina Stephane Aziz Ki, amepata free kick kama tatu kama sio nne hivi. Zote anapoteza, amepiga free kick mbili, ameshindwa kuzipeleka kambani, anapiga kona yeye mwenyewe zimeshindwa kufika, anapiga penalti anapoteza. Kwangu naweza nikasema Yanga wanaenda kwenye anguko kubwa sana. Yanga wanaenda kwenye anguko kwa sababu gani? Historia yao ya kushinda back to back imevunjwa, kwa maana kwenda kukaa kileleni dhidi ya Simba wameshindwa. Simba jana amekaa kileleni kwa ushindi wa goli 4. Huyo KMC Yanga alishindwa kumfunga, alimfunga goli moja tu. Simba ameenda akamnywa, akamsheneta jana goli 4. Kamsheneta.
Alimfanyaje?
Alimshenyeta goli 4.
Alimshenyeta.
Alimshenyeta goli 4 jana Simba. Sasa yeye Yanga Afrika leo wote wamejua kwamba leo wanaenda kukaa pale kileleni, wakimaanisha kwamba Simba atakuwa kama WhatsApp status, kwa maana wanakaa masaa 24 alafu wanafutika wanaondoka, alafu Yanga wanakaa. Sasa cha kushangaza maajabu, rekodi inarudi Januari 15 mwaka 2020, Yanga anakula chuma tatu kwa Kagera Sugar, lakini leo Yanga anapigwa tena na Tabora United. Kwa maana sasa Yanga anafungwa mfululizo mara mechi mbili mfululizo, yani mechi mbili zinafuatana. Kwa Yanga ni anguko kubwa, lakini pia kwa Yanga Miguel Gamondi sasa naona mimi mzee wa friji bovu namwambia hii itamsaidia mbele ya safari kwamba Miguel Gamondi ameanza kuishiwa mbinu. Miguel Gamondi ameanza kuishiwa mbinu.
Unaposema Miguel Gamondi ameanza kuishiwa mbinu, yani unamaanisha kitu gani? Kwamba mbinu za Gamondi sasa hivi kwamba haziwezi kuifanya akaipa Yanga matokeo mazuri zaidi, ama watu wameshazigundua mbinu zake na wanaweza kupambana naye?
Yes, hicho sasa hiyo ya pili uliouliza ndio bonge moja la swali, alafu uko vizuri leo unaonekana uko active bwana. Hujaumia wewe na matokeo. Kuna waandishi wengine waga wananioja wanaumia na matokeo.
Kwanza wanalia we, ndio wanakuja kunioji. Macho mekundu, mwandishi wa habari. Ambia vipi bwana, mmefungwa, mmeshenyetwa. Basi naambia okay, niojini. Sasa wewe uko vizuri, uko ngangari. Wewe una timu unaonekana eh? Una timu wewe.
Bado sina.
Mbinu tayari wameshaanza kumnyaka Miguel Gamondi. Kwa maana sasa anajua anakuja na mfumo wake 4-2-3-1, anakuja na 4-3-3, na kama leo uliona alikuja na wanne, wawili, watatu, mmoja. Kwa maana wanne ndio Bakari Nondo Mwamnyeto, akacheza na Andambwile ambaye baadaye Aziz Andambwile akatolewa mara baada ya kuumia. Tukaona mabadiliko akaja akawa amefanyika pale, Sure Boy akawa ameingia. Kwa hiyo Yanga leo alikuwa anacheza na center back moja tu, natural center back ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Yanga wanaonekana hawana mtaji mzuri katika eneo lao la center back, ingawa na mabeki watatu wa muhimu ambaye ni Bakari Nondo Mwamnyeto, Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca. Anakosekana Job pamoja na Baka, anabaki Bakari Nondo Mwamnyeto, alafu anachezeshwa Aziz Andambwile ambaye position yake sio namba 4 wala namba 5. Yule mwamba anacheza namba 6 kwa maana defensive midfielder, kwa maana Khalid Aucho atoke alafu acheze yeye Aziz Andambwile pale juu. Lakini leo Aziz Andambwile akapewa namba ambayo sio yake, ndiyo maana ameguswa kidogo, ameshenyetwa kidogo, ameumia. Yaani ameshenyetwa kidogo tu kaumia. Kwa nini? Kwa sababu sio nafasi ambaye yupo. Unapokuwa center back, kwanza lazima uwe aggressive, uwe active kila wakati, lakini pia uwe na tank, uwe na determination. Ujue namna gani, muda gani wa kunusa hatari, sio? Sasa hatari unanusa vipi kama mbele una Yacouba Songne, timu pinzani na Yacouba Songne, ina Heritier Makambo nyota wa zamani wa Yanga, ina Offen Chikola, hao wote watu hatari, alafu ina Munganga. Kwa maana watu wa kina Munganga wako pale. Kwa hiyo mwamba ametekiswa kidogo, katoka, anaingia Sure Boy, balaa linaanzia pale. Sasa niseme tu kitu kimoja. Yanga walifanya makosa kumwachia pia Gift Fred. Yule Gift Fred ndio ndakumbuka umuhimu wake leo. Wanapokosekana miamba wawili, Job pamoja na Baka, Mwamnyeto kwangu mimi sijawahi kumpa nafasi kubwa kuisaidia timu. Mwamnyeto ana makosa mengi sana. Na leo nilikuwa nakuambia wakati tunatazama mechi, nakwambia huyu Mwamnyeto kwa hiki ambacho kinatokea, huyu Mwamnyeto naona kabisa wakimgundua vizuri wachezaji wa timu ya Tabora United watamchochea na mwisho wa siku watapeleka balaa. Na kweli wamefanya balaa zito, wamempindua, wanafunga magoli pale. Kwa Yanga hii wana uhaba sasa hivi wa wachezaji katika eneo lao la ulinzi. Kushikana wachezaji wawili, Job pamoja na Baka, timu ya Yanga inakuwa nyepesi kweli kweli kufungika. Kitu ambacho timu pinzani imeweza kumuelewa sasa hivi Miguel Gamondi ni pale ambapo anakuwa na wachezaji wake wale wale muhimu. Hakuna kitu kibaya na kizuri kwamba unakuwa na wachezaji wako nyota wale wale ambao unawaamini halafu wamechoka. Una Stephane Aziz Ki ambaye amechoka. Aziz Ki tangu msimu huu umeanza kwenye ligi kuu hana namba nzuri, kwa maana hana assist za kutosha, hana goli za kutosha. Msimu uliopita ndo alikuwa top scorer, alifunga goli 21 akiwa na assist 8. Alikuwa anamkimbilia Kipre Junior wa Azam FC kwa assist, sio? Lakini pia anafika robo finali ya CAF Champions League, anaenda anafunga goli pale Pretoria dhidi ya Masandawana, Mamelodi Sundowns, goli linakataliwa. On form kweli kweli. Sasa wanasema form is temporary but class is permanent. Sasa yeye amepoteza form yake na class pia haionekani. Unajua bora upoteze form alafu class iwepo. Sasa yeye class yake Aziz Ki sasa hivi class pia inakuwa haionekani uwanjani, haisaidii timu pale ambako timu ina majanga. Juzi watu walikuwa wanamsema Jean Charles Ahoua kwamba Jean Charles Ahoua haisaidii timu. Timu inapokamatwa kama kosa walivyokamata Simba, akashindwa kuisaidia timu kwa sababu jamaa ni very soft. Lakini nenda katazame namba ya Jean Charles Ahoua utagundua mwamba ana assist 4 kwa sasa na goli 5, amehusika kwenye goli 9 kwenye mechi 9 alizocheza peke yake. Sasa Stephane Aziz Ki sasa hivi anapoteza vitu vyote, anapoteza form, anapoteza class. Unajiuliza kwa nini inamkuta Stephane Aziz Ki? Ni kwa sababu alitumika sana msimu uliopita ama kuna mambo mengine nje ya uwanja? Kuna mambo mengi sana, kuna factors nyingi sana za Yanga. Stephane Aziz Ki amemwachia huru sana. Amekuwa na mambo mengi sana nje ya uwanja. Stephane Aziz Ki utamkuta popote. Ukienda club fulani si utamkuta, si utamkuta wapi? Aziz Ki yuko very very open. Yaani amepewa uhuru wa kufanya kila kitu. Unajua ukishakuwa mchezaji mkubwa tena, unalipwa vizuri. Mambo yote ya dunia unataka ufanye wewe. Mwisho wa siku ya anaenda kukukosti. Wachezaji wa Yanga wengi sasa hivi wamechoka. Khalidi amechoka, Aziz Ki amechoka, Pacome amechoka. Leo anatoka Pacome Zouzoua, anatoka Aziz Ki, anatoka nani aliingia mwanzo? Ni nani yule alikuwepo? Kennedy Musonda. Unanisikia vizuri? Unikumbushi kwa nini? Pacome, Aziz Ki na Kennedy Musonda wanatoka. Unaona mambo hayo? Anaingia Chama, Mzize pamoja na Prince Dube.
Mzize.
Tukajiuliza kwamba okay, wametoka hawa jamaa. Mimi nikasema kwenye Instagram, mwamba wamba wametoka, wamba wanaingia. Labda pengine lolote lingeenda kutokea. Chama ametengeneza nafasi.
Dube amekosa magoli mangapi? Kafunga goli la kuotea, lakini baada ya hapo kakosa nafasi nyingi sana. Mwamba amekumbwa na pressure kubwa sana. Hana assist, hana goli msimu huu. Mechi mpaka sasa hivi 10 amecheza. Hana no assist, no goal. Kwa maana nini? Ni striker ambaye ameshafeli maisha ndani ya Yanga. Anahitaji maombi sana kwa sababu ukishacheza mechi 10 mpaka sasa, mimi sibakiza mechi chache sana kwenda kwenye round ya kwanza kuimaliza, alafu huna goli, alafu ndio striker tegemeo. Leo mwenzake Clement Mzize ameforce amefunga, lakini yeye Dube bado anatembea pale mbele. Kwa hiyo Young Africans 70% wachezaji wake sasa hivi wameanza kupoteza direction. Kama mshale ulikuwa unaenda clockwise, sasa mshale unaenda anti-clockwise. Kama sindano zinaenda clockwise, sasa zile syringe au sindano zile zinaenda anti-clockwise. Ni hatari sana kwa sababu ushapigwa mechi mbili mfululizo, Yanga wanaanza kupoteza sasa ile mentality kwamba okay, winning mentality inaanza kuondoka. Kumbe tunaweza tukafunga mechi mbili mfululizo. Imagine Yanga hii leo ilivyocheza mafi shughuli, walivyolegea vile, wanakutana na Fadlu Davids aliyochanganyikiwa sasa hivi. Watoto wanautaka mpira kweli kweli, watu wa Fadlu Davids. Yanga anaweza akashenyetwa tano, zile tano zikarudi zile. Yaani sasa hivi tu ikatokea tu vup, bana bodi ya ligi wanasema bana, mechi ya Yanga na Simba zisogezwe karibu zikuwakutane. Yanga hii ambao wanatembea uwanjani na struggle, wanashenyetwa tano mapema sana. Kuna namna ambavyo Yanga wachezaji wake wamekuwa wazito sana. Kocha amekuwa mzito pia sasa hivi, alikuwa haamini wachezaji wake. Kipindi ambako ana idadi kubwa ya wachezaji nje, kwa kuna Sure Boy, Kibwana Shomari yuko lakini hapewi nafasi, dharau zimempitiliza kocha yule. Yaani una Kibwana unamweka Dennis Nkane ambaye amekaa tu juu muda wote akabi. Haendi chini kuchukua mipira, umemweka tu juu Dennis Nkane, alafu una Kibwana Shomari. Sijui unaelewa vizuri. Kuna baadhi ya nyota ambao unao lakini watumii. Sasa maji yanazidi unga, ndio unaanza kuwapa nafasi ya kucheza na wao pia wanapoteza ile confidence. Leo Sure Boy nje ya 18 karibia nafasi 3 hadi 4 anapiga tu, anapoteza mashuti. Yaani anatengewa kabisa mpira ule pale apige, anapoteza anaenda nje kidogo ya lango. Kwa nini? Amesha lose ile concentration, amesha lose ile composure yake kwa maana utulivu, ame lose pia focus, lakini pia kingine ni kwamba sasa anapoteza zile target. Ni mbaya sana kwa timu ambayo unaweza ukasema ina wachezaji wengi alafu wape wachezaji wengine imani, unawaamini wachezaji wako wale wale siku zote. Mwisho wa siku timu yako wachezaji wako wanapochoka, wanapokumbwa na fatigue, unaanza kuanza kuwapa nafasi. Mwisho wa siku ndo haya yanatokea kina Andabwile, wanaumia, wanaondoka na mambo kama hayo. Kwangu Yanga kwa hiki ambacho kimetokea leo, kufungwa mechi mbili msimu huu, hata kwenye swala la ubingwa Yanga inabidi wajiangalie sana. Yaani Yanga hii kwa hivi ambavyo wanasota sota msimu huu, hata kwenye ubingwa waangalie, kwa sababu Yanga wanadema dema, Yanga wanashenetwa. Kufungwa Yanga goli 3 brother is not joke. Mimi nashangaa wewe uniulize maswali mazito. Yaani Yanga kufungwa goli 3 ni story kubwa sana leo mjini. Na Tabora Yanga walikuwepo hapa mjini, wamepata mapumziko na nini mara baada ya kufungwa kile kimoja na Azam, Yanga wamepata mapumziko, wametulia. Tabora United wamecheza na Mashujaa. Siku tatu baadaye ndio wanacheza leo na Yanga. Kumbuka Tabora United wao wamefanya mazoezi yao, kwa maana wanasema ile recovery, kurejesha miili yao kwenye basi. Wamecheza dhidi ya Mashujaa, hawajapumzika, wakaanza safari kutoka Tabora kuja Dar es Salaam. Tabora wameingia jana hapa. Tabora wameingia jana. Jana ndio wamefanya mazoezi hapa. Yaani Tabora jana ndio wamefanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya leo. Ndio maana leo yes, siku moja kabla ya game na wamekuja kushinda goli 3.
Yaani siku moja kabla ya game.
Sasa je, imagine kama labda Tabora angekuwa na yeye anasafiri na ndege ingekuwaje? Si ni zahama leo kwa Yanga. Yanga ingekula goli 5 hapa. Yanga ingekula goli 5. Tabora ametembea uso wa kima barabarani kule. Ni mbali Tabora, unavuka Dodoma, unavuka Morogoro hapo, unaingia hapa Dar es Salaam na foleni foleni. Wachezaji dhidi ya Mashujaa wameshinda goli 1-0, wanasafiri, wanakuja, wanafanya mazoezi. Leo ndo wanaingia. Jana wamefanya mazoezi, leo wameenda kucheza dhidi ya Yanga na wakawashenyeta Yanga goli 3. Kwa hiyo ujue kabisa Yanga kodi ambayo ilikuwa imejificha tayari imeshapatikana. Sasa hivi kila timu inayokutana na Yanga imeshaanza kuizoea. Mfano mdogo, Arsenal walikuwa wanaongoza sana, wanakimbiza sana wapotezi. Wakaja wakaguswaga tu kidogo wakapoteza. Ilikuwa mechi yao dhidi ya Aston Villa na Everton baadaye. Arsenal walipopoteza tule mchezo wakaanza kufungwa. Kwa maana timu wanaokutana na Arsenal sasa wakawa wameshawazoea kwamba okay, kumbe wanafungika. Wakati timu zinasema kumbe wanafungika, na wao wenyewe Arsenal wakaanza kuwaza kwamba tulishawahi kufungwa. Kwa hiyo hata wao wanacheza huko wakiwa wanajua kwamba anything can happen. Ndio Yanga wamefungwa na Azam, wakawa wanajua kama Azam alitufunga, kumbe tunafungika. Kwa hiyo wanapoteza ile hope, matumaini, lakini pia hata ile imani ambayo walikuwa nayo kwamba okay, winning mentality inaanza kupotea mdogo mdogo, timu zinakuja zimejipanga, wanawasheneta. Kocha Miguel Gamondi ameongea kwenye press yake, anasema amekosa wachezaji wake wengi sana kutokana na majeruhi, wengine kadi, lakini mwisho wa siku pia mechi mfululizo siku 20 wamecheza mechi 6.
Kwa maana hii inaonyesha dhahiri shahiri kwamba ratiba ilikuwa imewabana sana wao kwa upande wao. Sasa anaongea hivyo wakati Tabora nao pia ratiba iko vile vile. Mechi tatu game. Mechi tatu game. Mechi tatu game. Kila baada ya mechi tatu game. Alafu mbaya zaidi Yanga Gamondi, alafu Gamondi sijui Gamondi anachukulia, yani Gamondi sijui anatuchukuliaje sisi wachambuzi. Unajua Gamondi hataki kutuchukulia sisi wachambuzi oya oya. Wewe unapata favor ya kusafiri na ndege angani, unaenda huko na kurudi. Hawa Tabora hawa wanazurura brother na gari, uso wa kima. Jua la kwao, mvua ya kwao, tope la kwao, wanasafiri umbali mrefu, wanatoka huko wanaenda huko, wanatoka huko wanaenda huko. Sasa leo Tabora, Yanga ndio alikuwa anaweza kufunga Tabora hata goli 4, goli 5. Hata mimi kwenye kipindi asubuhi nilisema. Na leo Tabora amenivua nguo. Mimi naomba radhi Tabora. Kwenye kipindi cha Friji Bovu asubuhi leo nilisema kwamba Tabora United akienda kichwa kichwa, akienda kusinzia leo anakula goli 4. Siwezi kumaliza nishati yangu eti nikasema Tabora leo anafungwa na Yanga Afrika. Anafungwa eti anamfunga Yanga Afrika. Nilikataa hiyo kitu. Lakini Tabora leo amenijibu, ameenda kufunga. Offen Chikola anafanya balaa zito pamoja na Nelson Munganga wanafanya balaa zito. Dakika 75 wanamaliza wao, dakika 78 wanamaliza shughuli. Yanga wanapata goli la machozi dakika ya 90 kwa Clement Mzize. Yanga wanatoka kwenye njia ya kutaka ubingwa kwa sababu ukiangalia ratiba zinavyowabana sasa hivi timu zinaenda mapumziko, kwa maana kwamba wanaenda kwenye international break kwenye timu zao za taifa. Na amesema pale kwamba kwenye timu za taifa kuna changamoto inatokea, wachezaji wengi wanatoka huko wamechoka, wengine kwa safari na vitu kama hivyo. Kwa hiyo bado ataendelea kupata wakati mgumu sana kwenye ligi. Sasa mimi nasema Gamondi ameanza kufeli na alikuwa anaonekana kwenye mbinu Gamondi ana changamoto, ila anabebwa na wachezaji. Quality ya wachezaji ndio inambeba Miguel Gamondi, lakini sio mbinu zake.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba mbinu ambazo amezitumia Miguel Gamondi siku hii hapa ya leo kwenye mchezo dhidi ya Tabora United ndio zimemfelisha.
Sio leo tu. Sio leo tu. Gamondi ilikuwa tayari ameshaonekana. Simba karibia mshenyete, unajua? Simba karibia mshenyete yule. Dakika 7 tu ilikuwa ni nani yule? Ateba. Yeye na kipa Djigui Diarra anamchungulia pale, anapoteza ile. Anataka kumpiga chenga Diarra akafanikiwa akaokoa, sio? Baada ya hapo Simba walikimbia dakika 15 ndani ya boksi la Yanga kila wakati, wakafunika wachezaji wote wa Yanga. Kibu Denis anapigwa kiatu kwenye boksi karibia mara 2 hadi mara 3. Mwamuzi anamtolea jicho namna hii, nyanyuka Kayoko huyo, nyanyuka Kibu, nyanyuka, komaa mtoto wa kiume. Kibu angepewa zile penalti mbili Yanga alikuwa anashenyetwa pale. Sio zaidi ya sio pungufu ya chuma tatu, sio? Yanga alishaanza kuonekana madhaifu yake kwenye mechi hata ya dabi. Lakini mwisho wa siku ni kwamba kuna namna ambavyo Yanga walikuwa wanapata favor ya waamuzi, na leo hii unaona waamuzi wameanza kuwa fair. Yanga wanakamatwa, wanafungwa kwa sababu hakuna mkubwa kwenye ligi. Ligi inaonekana kila mmoja anaweza akafanya chochote muda wowote. Kwa hiyo Yanga kodi ambayo ilikuwepo watu wameshaiona, na walioigundua kodi ni Azam FC. Mkamata Khalid Aucho, mfanyie marking kweli kweli, yule Mtasingwa pamoja na mwamba wa kuitwa Bushman anaitwa James Akaminko, wakamfanyia pressing Khalid Aucho, akaachia mianya, inapigwa pasi na mkuta Jibril Sila kwenye miguu ya Shadrack Boka paka kategua nyonga, anapiga Jibril Sila mpira kambani kule. Yanga pale ndiko ambako kodi timu pinzani ikaona okay, kumbe ukimkamata Khalid Aucho umemaliza shughuli, kwa sababu Khalid yeye ndio defensive midfielder, analinda pale nyuma. Kwa akaenda wakamfanyia ikapigwa counter attack moja na Soro Saduni anapigwa kabari na Ibrahim Bacca, inatokea kodi nyingine, Baka anatolewa, Yanga wanakuwa pungufu. Yanga bila Jobu na Baka, Yanga si chochote, sio chochote.
Tukija kwenye mchezo wa siku hii hapa ya leo dhidi ya Tabora United, mchezaji wa zamani wa Young Africans Yacouba Songne tumeona kwamba ametoa assist kwa Offen Chikola na kutupia kamba. Wewe kama mchambuzi unamuongeleaje Yacouba Songne kwenye mchezo huu hapa wa leo na ushindi mzima?
Yacouba Songne ni mchezaji mzuri, Yanga walimwacha. Na Yanga walimwacha mara baada ya kuleta wachezaji wao katika eneo la ushambuliaji. Na Yacouba Songne ni miongoni mwa watu waliosaidia pia Yanga wakampata Stephane Aziz Ki. Kama ulikuwa hujui, chukua hii itakusaidia mbele ya safari. Yaani Yakuba, nakupa kodi.
Kodi, unatoa kodi.
Yaani Yacouba Songne yeye ndo aliyomshawishi Stephane Aziz Ki pia ikawa rahisi kwa sababu wote wanatokea Burkina Faso. Na Yanga baadaye wakampeleka Yacouba Songne kwa mkopo pale Ihefu, ndo akamdampo mazima. Mwamba watu wakakosa maisha, alipokosa maisha akahangaanga huko na kule, Tabora wanamuona wanamchukua. Leo mtoto ambaye alikuwa yuko kwao, mtoto ambaye alikuwa anamtumia, na yule Yacouba Songne ni bora kuliko huyo Dube ambaye unamuona sasa hivi. Kwa sababu Dube ana papara nyingi, mpaka leo Dube hana goli hata moja, hana assist. Yacouba Songne leo amepiga assist kwenye mechi kubwa kama ya Yanga. Piga assist mbili za maana kweli kweli Yacouba Songne.
Offen Chikola anakuwa kwenye ubora, anafanya balaa. Kwa hiyo Yanga walitupa dodo, kwa maana walitupa dhahabu, na Tabora amechukua dhahabu, na ndio wachezaji ambao wamekuwa muhimili mkubwa, na leo wameenda kuwapa furaha wana Tabora. Kwangu mimi Yanga kufungwa na Tabora ni anguko. Yanga kufungwa na Tabora United ni anguko kubwa sana. Tabora wamepanda ligi kuu, hajawahi kumsumbua Yanga Afrika. Hajawahi kumsumbua Yanga Afrika. Tabora hajawahi kumsumbua Simba. Anapigwa home and away na mnyama. Yanga alimpiga msimu uliopita home and away. Tabora United kipindi wanaingia tu mechi yao ya kwanza dhidi ya Azam FC walicheza wachezaji wachache sana, karibu wachezaji 8. Walitokea wengine wana adhabu ya kufungiwa na nini na kutokana na kutokidhi matakwa ya TFF na shirikisho la kandanda CAF. Mwisho wa siku wachezaji wale hawapo, Azam wakashinda goli nyingi, Fetoro anapiga hat-trick pale. Baadaye kweli Tabora wakawa wanapitia changamoto nyingi sana. Ule mwekezaji wao wakamfurusha, walipomfurusha ndio Tabora imejengwa. Leo kama ulikuwa hujui, Tabora leo wachezaji wao walikuwa wamewekewa ofa shilingi milioni 30 mezani. Kwa maana bonus kubwa zaidi kuwahi kutokea kwao kwamba mkimfunga Yanga kuna milioni 30 mnapata. Wachezaji wameenda kung'ata meno kweli kweli, wamesafiri na basi umbali mrefu, uchovu, wameenda wamekaza, wamechukua pesa milioni 30 kiulaini kabisa mbele ya Yanga Afrika. Na hata tena wangeamua tu kufunguka wasikae nyuma kama ambavyo walikaa. Yanga alikuwa anashenetwa goli 5 leo. Mimi nimekula suti naongea vitu vizito hapa. Yanga angeshenetwa leo goli 5 kama Tabora angeamua. Kwa hiyo bonus Tabora ndo amejua namna gani ya kutumia bonus. Sio timu nyingine ambazo zinazingua. Yaani timu zingine ukizipa bonus ndio wanachanganyikiwa kwamba wanaenda kupoteza kabisa ile mbinu za mwalimu, wanaenda kucheza wao wanavyotaka kucheza, mwisho wa siku anawatokea kwa watokea. Lakini wao wameenda kuhakikisha wanafanya low block ka chini, wanapambana kweli kweli huku chini, alafu wanashika wachezaji muhimu wa Yanga na wanamaliza mchezo. To me, Yanga kufungwa na Tabora ni anguko, lakini Yanga wataendelea kufungwa kwa sababu tayari Gamondi ameishiwa mbinu na kodi za Yanga zimeshajulikana kwa sasa.
Lakini tukirudi kwenye huo mchezo bado kwenye mchezo mzima tumeona pale kwamba umesema kwamba Tabora walikuwa wanatumia nafasi zao ambazo wamezipata zile pale, lakini tukija kwenye upande wa Yanga pia na wao walikuwa wanapata nafasi, lakini kwenye upande wa umaliziaji kidogo imeonekana kuwa ni changamoto.
Hujamaliza tuondoke. Maliza tuondoke.
Tumeona kuna pasi ambazo fupi zilikuwa zinapigwa kwenye boksi la Tabora lakini wakashindwa kuzitumia. Kunaona mashuti ambayo alikuwa anapiga Sure Boy, lakini yote akawa anakwenda nje ya mlango. Kimbinu zaidi hapo, wewe kama mchambuzi unaiwekaje hiyo? Na tumeona upande mwingine pia wa Miguel Gamondi anamtoa beki anaingiza washambuliaji ambao tukija kuangalia kwa nyuma tunaona mabakia Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye ndo alikuwa kama center half, lakini mbele unakuja kuona kwamba kuna idadi kubwa sana ya washambuliaji lakini hapana goli.
Hapana goli kwa sababu tayari pressure ilikuwa kubwa kwao na Tabora United walikuwa kila wakati wanakaa nyuma. Kwa wao wakaona kwamba ni rahisi sasa tukitoa hata beki hata kipa tukimtoa hawafiki. Sio, naelewa vizuri. Yaani hata Diarra tungesema sasa Diarra atoke, ashapigwa chuma mbili, ameshashenyetwa goli mbili, Diarra naye atoke, alafu golini pale akae mtu yoyote, labda akakae hata yule kocha msaidizi. Waliona kabisa kwamba ni rahisi Yanga kushinda hii mechi kwa sababu kupata magoli kwa sababu Tabora walikuwa hawaendi, sio? Sasa baadaye wamesahau kwamba Tabora wajanja, ilipofika dakika 80 tu wakaanza kuachia moja moja, wakadondosha huku na huku, wanafika. Munganga anachukua anaiacha tena, anasogea juu. Munganga yule bana, anaitwa Munganga, akafanya kitu mbaya, aliwapiga tu goli la tatu, ndipo ambapo Yanga wanapotea pale kwenye ligi kuu ya kandanda Tanzania bara kwa siku ya pale leo.
Kwa unasema kwamba kwenye upande mzima wa mbio za ubingwa Young Africans ameshapotea.
Hajapotea, lakini ni anguko kufungwa na Tabora United na tayari timu pinzani zishajua kodi zake. Kwa hiyo kama timu pinzani zitakuja na kukamata wachezaji muhimu wa Yanga ambao kwa sasa wanaonekana wako wameflop, Yanga wanaenda kupoteza ubingwa wao kwa sababu sio rahisi kuiona Yanga wanapoteza mfululizo. Ligi imekuwa ngumu sana, tunapata ladha halisi ya ligi kuu. Yanga imewaumiza mashabiki leo, na kwa namna yoyote ile kocha Miguel Gamondi amesema atachukua responsibility katika mchezo wa hapa leo. Lawama zote atazibeba yeye mabegani mwake kwa sababu amefungwa na timu ambayo hakudhania kama ingemfunga, na mwisho wa siku ni kwamba timu zote zishafahamu Yanga anafungika. Kwa hiyo kila timu atakayokutana na Yanga sasa hivi ni rahisi Yanga kufungwa magoli mengi au ni rahisi Yanga kupoteza back to back kuliko Simba Sports Club. Kwa nini nasema kuliko Simba Sports? Simba wanaingia wachezaji wengine hata hawajulika. Yaani jana amewekwa Nouma. Zimbo yuko nje na Nouma akakiwasha akapiga assist pale. Ateba hayupo hata kwenye kikosi, ametiwa Mukwala ndani. Kibu hayupo, amewekwa kule Awesu, utatu ule Awesu, Ahua pamoja na Ladack Chasambi. Chini Ngoma pamoja na mtu anaitwa Debora Fernandes Mavambo.
Karaboue pamoja na Che Malone. Yaani kwa maana Simba wana mseto wa wachezaji ambao hawajulikani wanakotokea. Yaani ni ghafla bin Vua ameingia. Wanakuja pale wakati wameshafikiria kwenda kupambana na Yancha Lea huwa analetwa mtu mwingine. Umeshapambana kupambana, umemfanyia mazoezi ya Teba, unaletewa Mukwala. Mchezaji anaitwa acrobatic style, hatari. Kwa hiyo Simba sasa hivi wao tu washindwe msimu huu kwa sababu wao wamefanikiwa zaidi kwa sababu wana wachezaji wachanga ambao wanautaka mchezo, hawajatumika sana, ndo kwanza wako energetic, lakini vile vile pia mentality yao ni kutaka kutengeneza standard zao. Kila mmoja anatafuta map kuweka ramani yake. Kwa hiyo Simba ni rahisi zaidi kufanya vizuri kuliko Yanga ambayo kila mtu ashamjua Aziz Ki anachezaje, kila mtu ashajua Khalid Aucho anachezaje, kila mtu ashajua Pacome anachezaje, udhaifu wake na ubora wake uko wapi, kila mtu ashajua Max Nzengeli.